Kama kawaida, si unajua Machampali Media, it's always new and always true. Oe, ukishajua huwa ikitokea tu hivi unajua lazima kuna bonge la exclusive. Yaani lazima tutakuwa tuna interview mmoja wa watu babu kubwa ambao wanafanya vizuri katika industry ama tasnia ya burudani. Na leo tuko na jamaa alipozaliwa miaka kama 23 iliyopita. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Idris Salim Kidogo, lakini baadaye akajabadilisha majina. Ndani ya kama miezi 6 hivi amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii, haswa sana sana katika mtandao wa TikTok. Huyu jamaa ako na followers kama 70,000 katika mtandao wa TikTok. Alafu kuna video yake ambayo inakaribia takriban 10.2 million views. Yaani hiyo si mchezo, inamaanisha huyu jamaa kama ni kutrend basi ametrend. Oe, sitaki niongee sana lakini nataka ni kuintroduce kwake. Jamaa Idris Salim Kidogo, lakini almaarufu wanakujua kama nani vile?
Mama Fathma.
Kwa nini Mama Fathma?
Kwa sababu Mama Fathma anajulikana, alafu pia ni mwanamke anatoka Mombasani, mwanamke mbea, msabasi, mchapakazi, anapenda watu lakini anapenda kutoboa siri za watu.
Yeah.
Naam.
Okay, so huyo tayari ni Mama Fathma.
Naam.
But acha tu nikurudishe nyuma.
Naam.
Ulianza vipi sanaa?
Mi sanaa nimeanza toka niko skuli, nursery, nimefanya sanaa primary, nimefanya sanaa high school. Yeah. Sanaa yangu imeanza toka kitambo.
Naam. Okay, kulingana vile ambavyo nakujua ama nilivyokujua ni kwamba ulikuwa uko na group ambao ilikuwa inaitwa Kidogo Comedy.
Naam. Kidogo comedy. Yeah.
Sana sana kama mwaka jana tulikuwa tunaona sana katika TV, lakini then baadaye after ile kipindi ya Talanta Mtaani kuisha ni kama muli break.
Naam. Naam.
As in exactly what happened to Kidogo Comedy?
Kulikuwa na misunderstanding between hao watu wa ninio. Unajua wakati mnakuwa na wakati mko katika kundi lazima mtapigana makumu pale. Sasa ikatokea nikaona nivunje group kwa sababu nilikuwa naona siendi, narudishwa nyuma, na mimi ni mtu ambaye nimefocus katika dream zangu. Nikaona watu wananivuta nyuma, akasema oh, boda vipi, tumekuwa pamoja na imetokea watu tu, afadhali tu tugawanyike. Tukagawanyika, kila mtu anafanya shughuli zake na mimi nafanya shughuli zangu sasa.
So okay, ni nini haswa ambacho kilikufanya as in ukuje na hii karakta ya Mama Fathma, as in karakta ya kike but sio karakta ya kiume?
Kwa sababu kwanza nitasema mimi ni msanii ambao ni training artist na nimefanya sanaa na nimesomea sanaa. Na pia kwa nini Mama Fathma ni kwa sababu nilikaa nikaangalia comedians wengi wana kama kina Eric na kina Dulavan wanafanya huu husika wa kike, lakini hawautoi inavyotakana. Wanaiga tu mwanamke, lakini bado unaujua huyu ni mwanamume. Mimi nikasema nataka kuja kama Mama Fathma, kwa sababu pia Mama Fathma ni mtu ambaye anatokea Mombasani, ni mwanamke wa Mombasa, lazima niingie niuvae uno Mama Fathma, niwe mwanamke nisige mwanamke. Wakati nikishafanya hivi najua nitakuwa nime give out my best. So nikaanza kufanya hii role ya Mama Fathma na nifanya research. Nimekaa na kina dada kule saluni, nikajua vile wanavyoongea, umbea, unafiki, ufitinishaji, nimechunguza sana. Ndio maana nikitoa naitoa, ni vigumu sana kuamini huyu ni mwanamume. Yeah.
Okay, but chenye niko curious zaidi ni kujua ni as in exactly ni nini chenye, yani nitakuelezaje,
Nini kilichonivutia?
kilichokuvutia mpaka ukaona kando na kwamba uliona kuwa kina lake, but je, ushai kujaribu ku play part nyingine ya kiume zaidi ya kike?
Nishai kuplay na nimepost pia katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram nimepost, Facebook nimepost, TikTok nimepost. Si eti ni kwamba nafanya Mama Fathma peke yake. I can be someone's boyfriend, I can be someone's dad, I can be someone a brother. Nimefanya hizo pia.
So far umekuwa kwenye industry kwa takriban, kama sijakosea, naomba unirekebishe, miaka 3 ama miaka 4 hivi. Na ni mafanikio gani ambayo umepata katika industry ya uchekeshaji?
Nimefanikiwa mengi nimepata. Kwanza nimejulikana, watu saizi wananijua na wanajua Mama Fathma na bado naendelea kujulikana. Pili, I do adverts and that's money napata. Tatu, imenikuza na imenibadilisha. Imenikuza na imenibadilisha nikisema.
Okay, kwa mfano ukija Na katika matangazo mtu ako na shilingi ngapi hivi ndo uanze kuongea naye kuhusu biashara?
Naam. Kuhusu biashara. Kuhusu biashara inategemea unataka biashara ya aina gani. Ukiwa na biashara yako na wewe nikijua bajeti yako ni ndogo, nakupatia 10,000 tu nakuchapia kazi. Lakini nikiona wewe ni mtu unajiweza, tunaweza ongea more than 50,000, 100,000.
Dili ya pesa nyingi ambayo ushaifanya ni dili gani? Ama ilikuwa ya kiwango gani?
Wewe unataka nini nitoboe siri alafu nianze kutafutwa hapa?
Hapana, si kutafutwa, si eti tutasema wewe ni tajiri wala nini. Kwa sababu kuna mtu ambaye anatamani kuwa mwanasanaa na anataka kujua je, inalipa kweli ama hailipi.
Asikwambie mtu sanaa inalipa.
So maybe kama wewe mtu ambaye maybe uko established ama unaendelea kukua na unaendelea kukua kwa kiwango kizuri, kwa pesa nzuri, pesa nyingi ambayo ushai kulipwa ni shilingi ngapi?
70,000.
70,000.
Naam.
Hiyo ilikuwa clip moja ama ilikuwa kwa muda?
Ilikuwa clip moja.
Kwa muda.
Tena nilipost kwa siku mbili 70,000. Na nilipoipost kwa siku mbili nikaitoa.
Mbona ulitoa?
Kwa sababu hivyo ndio tumeelewana.
Oh, ilikuwa si kitu ya kusimama hapo kwa muda mrefu.
Na hapana. Tuna agree unataka irun for how many days, for how many months. Na kama unataka irun lazima renew tena. Naam.
Okay, katika siku za hivi karibuni, kwanza kama mwezi mmoja hivi, maneno yamekuwa yakiongelewa sana kukukashifu wewe kwa kile chenye unakufanya, kwa sababu anasema wewe ni mwanamume lakini unafanya kitu ambacho si kizuri kwa jamii, kwa sababu unajiweka kama mwanamke ama unakaa kama mwanamke.
Naam. Naam. Naam.
Yeah, hii kauli umekuwa ukichukuliaje,
Mimi naichukulia ndovya sana kwa sababu maneno ya watu mimi haiwezi nitishia maisha. Naichukulia mavi. Umenipata eh? Kwa sababu hapa tu uko na Idris ama uko na Mama Fatuma hapa.
Idris?
Hapo uko na Idris, huyu ni Idris.
Aha.
Mama Fathma ni part of acting na ni part ya kutafuta donge la simu. Wewe unafikiri mtu anasema sijui ni ati Idris, mimi mtu anitishi maisha bwana.
Na je, maybe ni pengine ni kwa sababu haujawahi kuonyesha kwamba kuna Idris na Mama Fathma ama nini, kwa sababu utapata kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiplay characters kama zako, kama wale ambao umewataja, but mara nyingi utapata kwamba huyu mtu ana play kama characters zote za mwanamume na mwanamke, au wengine tuseme huyu jamaa Tanzania ambaye umemtaja Dulevan, yeah.
Naam. Naam. Naam, Dulavana.
Utapata kwamba yeye ana play character ya mwanamke, lakini akienda kama matamasha utampata ametinga kimwanamume. But wewe mara nyingi umekuwa ukionekana kwamba ile character ndio unaionyesha zaidi, ambao watu pengine wamekuwa wakitafsiria kwamba maybe hayo ndio maisha ambayo unatamani kuishi ama ni maisha ambayo umekuwa ukiishi nyuma ya pazia, then just because umepata hii chance ndio maana unaendelea kuishi hivyo.
Hapana, kitu cha kwanza mimi sipendi kucopy paste. Hati ni kwa sababu Dula Vanda amefanya hivi, hati Eric amefanya hivi. Hapana, mimi ninakuja kivyangu vyangu. Na ukiniona nafanya hivyo kwa sababu na brand Mama Fathma. Mama Fathma is a brand na bado na brand. Kwa hivyo hata ukiniona katika shughuli nimevaa madera ama nivaa nini, jipe shughuli. Kama upendi potelea mbali. Mimi niko natafuta kazi bwana, natafuta shilingi.
Na je, haya maneno ambayo watu wanaongea ama hiyo kukuchukulia ambavyo wanakuchukulia imekuwa affect wewe maybe na familia na watu wako wa karibu?
Na kimimi haijani affect, lakini kifamilia na marafiki imewa affect kwa sababu wameamini kilichoongelewa kule nje na wanaamini, kwa sababu mimi nashangaa kwa nini unaamini na unamjua hasa Idris ni mtu fulani, Idris anatafuta, mbona uamini?
Aha.
Mimi naweza sema haijani affect, kwanza ndio imenipatia ufame.
Na watu wako wa karibu ambao pengine wameaffectiwa na hiyo kauli ambao watu wamekuwa wakichukulia,
Naam.
umewahandle vipi ama ni kitu gani ambacho kimetokea? Maybe kunao ambao wamekukacha, wamekulenga, wakakuchukulia vibaya, ama matukio gani ambayo yametokea na umehandle aje?
Machampali siwezi wanijua mimi ni Idris.
Naam.
Nitakapo post video zangu unajua kwamba yule ni Mama Fathma. Alafu unasikia maneno ya watu wanakashifu, hata na wewe pia unaogopa, unapotelea mbali. It means you are not worth my work. So ukinipotezea na mimi nitakupotezea. Kwa sababu wewe unanijua kwamba huyu mimi namjua Idris ni nani na Mama Fathma ni nani. Sasa hizi unamjua ni Idris. Leo umesikia tu kule nje Idris amefanya kitu fulani fulani fulani, na wewe unachukua maneno ya kuambia. Mbona usikize maneno ya kuambia? Na unamjua sio ni Idris. Kwa hivyo wewe mimi ukinipotezea tu kwa sababu umesikia maneno ya watu, mimi pia nakupotezea. Haina haja kubembelezana, maisha sasa kubembelezana hapana.
Kitu kama jana juzi, tuseme siku mbili tatu hivi, kuna mpaka wa viongozi wa kidini ama watu ambao wako katika dini ni ustadhi sijui shehe.
Naam.
Kuna clip moja ya shehe mmoja ama ustadhi mmoja alirekod na kutengeneza slideshow akikukashifu Akisema unavaa mpaka nguo za ndani za kike, as in akikukashifu sana na akisema kwamba haiko sawa kidini.
Naam.
So kile ambacho unafanya amekikashifu kwa kiwango kikubwa sana.
Mimi nataka kumwambia huyu sijui ndio ustadhi wala sijui ndio ustadhi sijui ndio nani. Naweza sema amefanya kitu cha kijinga sana. Ni ujinga aliofanya. Kwa sababu wewe utachukuaje picha za mwanamume mwenzako uzifanyie slide show? Utachukuaje? Alafu cha kushangaza eti alisema aliniona na costume ya kike. Ilikuwa atafuta nini? Yeye anitaka. Labda mimi nimwambie Shiki, kama unamtaka Mama Fathma unaweza mpata. Lakini kama unamtaka Idrisi, si kazi waume ndugu. Si kazi waume. Yeye naweza kuambia hivyo. Jamii hajaniharibia. Hiyo ni ujinga, hiyo ni upuzi, anavaa ujinga mtupu. Wewe utachukuaje picha za mwanamume mwenzako watu unafanya slide show? Ujinga mtupu.
Umesema haufanyi nini wanaume? Au staje wadate?
Mimi nilidate alafu tukaachana.
Kwa nini? Pengine tu share. Maybe as in ni karakta yako ya Mama Fathma ndio ilisababisha wewe ku break up na mwenye ulikuwa unamdate ama ni nini?
Mimi nafikiri aliponiona va madera akasema da, hapa mimi sioni mwanamume. Afadhali muache. Na nikamwambia sawa, potezea. Lakini amenitafuta sana.
So sasa aha.
Amenitafuta sana kwenye Instagram, unaona ananitumia message. Huyu naye vipi huyu, mbona haeleweki? Lakini mi wakati nisha push na wewe, kurudiana na wewe itakuwa ngumu. Kwa sababu kama hukukaa na mimi wakati wa kipindi cha kigumu, mbona sasa hizi nala matunda yangu hutaki kurudi? Kwa hivyo mimi nikisha push na yeye, nikishaniacha potelea pote.
So sasa hakuna mtu unamdate?
Yupo?
Yupo.
Yupo. Na siwezi msema sasa hizi. Bwana wewe.
Mtaje. Unajua, ngoja nikwambie.
Siwezi sema bwana.
Kama vile vile ulivyosema, as yule mwingine hakustand na wewe katika wakati wako mgumu.
Naam.
Mbona huyu ambaye amestand na wewe katika wakati wako mgumu usimu appreciate? Utuambie tu ni mtu fulani yuko behind me.
Hapana, mimi nishamposta na siwezi mpost. Na siwezi, hapana ndugu yangu, mimi siwezi mpost.
Hatutakupokonya, hatutakupokonya. At least to appreciate, kwa sababu mwisho wa siku as in ni vizuri tukijua wale wanawake ambao wao wanasimama na wanaume.
Wacha ni wa surprise wakati yuko pale kwenye mambo ya ndoa ndoa, harusi, tutampost, utamjua tu.
So inamaanisha unapanga harusi saizi.
Yaani nishamposta isimaanishi kwamba tunapanga harusi. Lakini nishampost.
Posa inamaanisha nini?
Posta inamaanisha asichukuliwe na mtu mwingine wangu.
Lakini si inamaanisha mko karibu na kuoana ama kama mwezi gani?
Ndio, tuko karibu na kuoana. Siwezi kuambia pia. Nataka ni ghafla tu ile bwa, vipi?
Okay. Katika tasnia ya burudani sana sana katika comedy, ni mtu gani ambaye huwa anakupatia inspiration ama role model wako ni gani?
Naam.
As in Kenya na East Africa na dunia nzima kwa ujumla.
Dunia nzima Tyler Perry.
Aha.
East Africa Ankansime. Kenya naweza sema nani? Eric Omondi.
Eric Omondi.
Naam.
Na maybe Mombasa kuna mtu anakuinspire.
Hakuna. Hakuna Mombasa. Naam.
Kuna watu mtaani walikusikia wakisema kwamba wasanii wengi, wewe ukisema kwamba unachukiwa na wasanii wengi sana wa Mombasa.
Naam.
Ushaitamka kitu kama hicho?
Nishaitamka.
Aha.
Naam.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba
Na sisemi eti hatusapotiani, wanaogopa kusapotiana, hatusapotiani. Kwa hivyo unaweza sema kwamba wanamwogopa Mama Fathma, nikimuita katika show yangu watu watafocus na Mama Fathma sana. And that means hatusapotiani. Mombasa hatusapotiani. Watu wasanii hawasapotiani kabisa. Mombasa nenda kivyako, toke kivyako. Basi.
maybe ushaifata mtu ukamuomba kwamba uwe kwa kipindi chake, ama ushaifata mtu ukamuomba mcollaborate ili musapotiane then akakata kucooperate?
Nishaenda collab, nishaenda auditions, nishafanya hizo vitu vyote. Ndio maana nikatamka maneno.
Je, ushaenda okay, audition hizo huwa ni kitu ambacho majudges ndio wana decide, eh?
Singetamka bure tu. Naam.
Na maybe kuna mtu ambaye ushaimfuata personally kama nani?
Nishawafuata wengi tu. Siwezi wataja. Mbona niwape kiki?
Na ni tukio gani ambalo lilikufanya mpaka ukasikia kwamba mimi siwezi pata support Mombasa?
Kwa sababu mimi mtu nishakwenda naomba tufanye support tuenuane, unataka nikupe pesa. Nikupe pesa ndio naanza mimi, ndio naanza, unataka nikupe pesa. Eti kwa sababu wewe uko kule juu.
Okay. Chenye unajaribu kumaanisha ni kwamba kuna mtu alikuomba pesa ili ukue katika kipindi chake ama kitu gani?
Yaani tufanye collab ya Mama Fathma na mtu fulani.
Uko unamlipa yeye.
Nimlipe yeye. Na anajua kwamba mimi ndo naanza, ndio kwenye industry mimi ni mgeni. Ile kuonesha support tu, mtu anambia mimi siwezi, nipe kitu, nipe pesa nitakufanyia.
Kando na uchekeshaji, kuna kazi yote nyingine ambayo unafanya?
Kando na uchekeshaji, mimi ni mpishi, napika. Naam, nikipata the free time napika chakula, kila aina ya chakula, na bake keki, chakula, biriani, nini, kila kitu napika.
Yeah.
Naam.
Tuseme as in kama vile kwa maharusi, vitu kama hizo.
Hapana, napika tu ile nyumbani, lakini saa ingine napata oda, "Idris, tutengezee keki," natengeza keki na bake na nakuletea, ama nipikie biriani ya watu kama watano, wawili, watatu, wanne, napika na
Ah. Oh, okay. Kando na yule Mama Fathma ambayo tunamuona, zile kazi za Mama Fathma ambazo tunaziona unazozifanya, kuna vitu vingine ambavyo umepanga kuja navyo ama what's next for Mama Fathma?
Naam. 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 The next from Mama Fathma is a new program. Mimi ni mbea jamani, mdomo nikome. Kuna wachawi, kuna wachawi, mdomo koma. Lakini wacha niseme, mtu akiniroga potelea mbali, mimi naamini Mungu. Kuna program ambayo iko tayari, kipindi ambayo kiko tayari, lakini siwezi sema pia ni station gani, mdomo koma pu, ambao kitakuwa kina run. It's all talking about Mama Fathma, lifestyle ya Mombasa, kinajulikana kama Kasheshe. Kipo katika
Hiyo hiyo.
negotiation.
Ngoja.
Negotiation. Kipo katika negotiation sahi na TV channels fulani fulani hivi, na inshallah tunaomba Mungu kiuze, kitakuwa kitaanza soon. Alafu pia wakati huu Uhuru atafungua mambo ya ninio, nitakuwa narudi pale katika jukwaani pale kufanya show zangu. Kazi itakuwa kama kawaida, tunapiga mashow pale pia, yeah.
Okay, katika Kasheshe maybe kuna stars wengine ambao umewaficha ama ni Mama Fathma tu?
Kuna saa kama Kibibi Salem Dakei yuko pale, alafu najulikana kama Warda pia yuko pale ndani.
Aha.
Mwingine nani? Au wawili tu.
Fununu utatukonfamia zinasema kwamba Churchill alikuvutia waya.
Ah, yeah.
So inamaanisha kwamba ni kweli kwanza?
Ni kweli?
So mlielewana?
Bado tujaelewana?
Inamaanisha kwamba
Tukishafungua fungua sasa maelewano ndio yatakuwa vizuri. Uhuru nyewe akishafungua kila kitu kitakuwa sawa.
tudokezee. So kwa ufupi umekuwa recruited katika Churchill Show.
Ah, wewe mtu Machampali umbea bwana, mdomo koma pu. Kuna wanga, ndugu, kuna wanga, anaweza rogwa Churchill akanisahau.
Mama Fathma atakuwa katika Churchill Show.
Jamani, Machampali ndugu yangu, ulisikia wapi hizi story?
Mama Fathma atakuwa kwenye Churchill Show.
Niko 50-50 sijui.
Kwani maongezi yenu yalikuwaje?
Ah, wewe hata sijaelewa. Kwanza sijaelewana naye pia. Lakini wewe baba, sipata vipi maneno.
Usijali. Oe, hapa ni Machampali Media. As in kabla yatokee huwa tayari tushajua kuwa yatatokea. That's why wanakuambia hapa ni always true and always new.
Ah, Igwe, nakuinulia mikono boss. Uko vizuri. Da.
Kwa hivyo Churchill huenda tukakuona karibuni.
Inshallah, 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 inshallah.
Okay. Before tumalize ama tukimaliza tu, kuna yule mtu ambaye anakuangalia, anakutamani sana, anatamani sana kupata mafanikio kama yako ama kufanya kama kile chenye nafanya ama anatamani kufika pale ambapo umefika, unaweza kumwambia nini?
Naam. Naam. Usisikilize anaoambiwa. Always believe in yourself and trust what you are doing. Wakati unajenga empire, kuna mahunters huku nyuma watakutafuta. Ili mradi tu usibuild ile empire. Kwa hivyo ndugu yangu, whether ni mwimbaji, wewe wa acti, wachora, ni wataka kuwa daktari, wataka kuwa lawyer, wataka kuwa nani, mtu yoyote kule, don't give up. Keep pushing, keep working hard. Sky is the limit. Asante.
Oe, kama ulivyosikia ndivyo hivyo ilivyo. It's always new and always true. Oe, usikose kusubscribe. Hili ndio jungu kuu la matukio. Tupatane next time. Bye bye.